الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na jihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, kwa hakika mwanadamu kila mmoja anajua bila shaka kwamba tuko hapa duniani kwa muda mchache, kwa muda ambao ni safari, tutaondoka hapa, si mahali pa kwetu kuishi milele. Walikuwa mbele yetu wengi wamekuja na wakaondoka, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja akaondoka, na sisi ni hivyo hivyo, ni safari ndogo kwa muda mchache, nasi sote tutaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwenye jambo muhimu, lengo muhimu ni tujipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali mzuri, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, tumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kulluna rahilun, sote ni wenye kuondoka hapa. Allah subhanahu wa ta'ala wasia wake ni kwamba ametuambia watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, bebeni zawadi. Zawadi, safari ni mrefu, na khairi na bora ya zawadi ni taqwa Allah, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, hasa lazima tufanye bidii insha Allah taala kwa umri mchache mdogo ambao tuko hapa duniani, ayuha alahbabu fillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha, tumezingirwa na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukitaka kuzihisabu, mukitaka kuzidhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtoweza kuzidhibiti, ni nyingi sana. Leo tuiangalie moja tu kwenye neema za Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni neematul aulad, neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amekupa watoto. Ni neema kubwa sana. Watoto ni matunda ya nyumba na ni neema. Innama alhayatu dunya, hii ni uhai wa dunia, na watoto mali ni zina, ni mapambo ya dunia. Dunia kwenda mzuri, mtu kusikia raha makini nyumbani, nawe inshallah, nawe una watoto wako. Ndoa ngapi huvunjika kwa sababu mmoja kwenye wawili Allah subhanahu wa ta'ala pengine hana uwezo, amepata mtihani, iwe ni kwa upande wa mwanamume ama mwanamke ama wote wawili, Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia kuwapa. Hasa kule kwamba umepewa watoto ni neema kubwa sana za Allah subhanahu wa ta'ala, na neema yoyote tutakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuulizwa. La tusalunna yawmaidhin anin na'im, taulizwa neema tulopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watoto kuwa ni neema, pia ni amana, ni amana tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kuwalinda, lazima kuwahifadhi. Tutakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni moja kwenye neema kubwa ya kuextend maisha yako. Hawa watoto wako Kule kuondoka kwako zile amali zako mzuri zitaendelea. Ikiwa wewe umewapa malezi mazuri, basi utaendelea ukiwa uko kaburini kwako, utaendelea kupokea hizo mazuri insha Allah taala. Sasa ya alahbabu fillah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tukishaondoka hapa duniani tu, roho ikishatoka kwenye mwili, idha mata ibnu adam inqata amaluhu, malaika anaambia haya basi, huyu kazi yenu mushamaliza. Illa min thalathin, kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sampuli tatu, hawa malaika wanaendelea kuandika zile amali zao mzuri. Sadaqatin jariya, umefanya sadaka wewe hata uko kaburini kwako bado watu wananufaika nayo, utaendelea kupata zile thawabu. Au ilmin yuntafa'u bihi, umefundisha elimu na watu wanaendelea kunufaika na ile elimu kutoka. Angalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, cheni yote kufika mpaka kwetu, kila aliyomfundisha mwenzake hiyo elimu anapata thawabu mpaka yenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au waladin salihin yad'u lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moja kwenye sababu za amali yako ama amali zako kuendelea kuandikwa nzuri ni kwamba umewacha kijana ama vijana wazuri, baada kuondoka kwako utaendelea kupata mpaka sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema mtu atakuja kuuliza, ya Rabbi, nimepata daraja hili kubwa sana, kwa sababu gani? Ataambiwa ni kwa sababu ya istighfar na mazuri ya mtoto wako ambaye alikuwa akikuletea. Sasa humfika zile swala, Qur'ani, sadaka, dua, fanyie umra, fanya. Humfika yule mzazi wako, anakuhitaji zaidi akiwa amekufa kuliko yeye akiwa yuko hai. Yeye mwenyewe akiwa yuko hai hunangana, hufanya, hutoa sadaka zake, lakini yeye basi umri wake ushamalizika hapo. Hasa wale watoto ni neema kubwa sana ya kwamba umri wako unaendelea. Waonaje wewe hao watoto ukawapa malezi mazuri na wao wakalea watoto wao vizuri, na wale wakaendelea, wewe babu na babu unaendelea kupata zile thawabu, wajukuu watukuu unaendelea kupata zile thawabu, kwa sababu wewe ni sababu kubwa ya kwamba wao wamefanya hayo mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ahbabu fillah, akasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji, kila mmoja amepewa majukumu ya kuyachunga. Mwanamume amepewa majukumu ndani ya nyumba yake. Arrijalu qawwamuna ala nisa, nyumbani wewe ndiyo masul, umepewa wewe majukumu hayo, mwanamke amepewa hayo majukumu. Sasa ni muhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume atakuja kuulizwa, mwanamke na kila alopewa masulia atakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ametekeleza ama hakutekeleza. Na twazungumzia watoto wetu, na leo tutazungumzia elimu na watoto wetu. Ni muhimu sana. Hivi karibuni skuli zitafungwa, tuangalie hali ya watoto wetu na elimu yao insha Allah taala. Kuna mambo muhimu sana tukiyatafakar hapa, tukiondoka tukizingatia, insha Allah itapatikana mabadiliko mazuri. Sasa ayu alahbabu fillah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha hatari ya mtu yoyote aliyopewa majukumu akawa hakuyasimamia inavyostahiki. Kuna makemeo hatari Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mtu kama huyo. Sasa ni kama sisi, ikiwa hawa watoto wetu ni neema, ni amana tumepewa, hatukuwasimamia inavyotupasa kuwasimamia, basi kusikiza tuliandaliwa nini na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, hakuna yoyote mja yoyote atakayepewa masulia Ya kulinda watu, iwe ni president wewe, iwe ni baba, iwe ni mama, mtu yoyote aliyopewa majukumu ya kusimamia watu, yamutu yauma yamut, atakayekufa siku atakayekufa, wa huwa ghashun liraiyatihi, akawa amewafanyia mabaya, amewafanyia maovu, hawakuwasimamia inavyostahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiza ndugu yangu, anasema illa harrama Allahu alayhi aljanna, Allah anafanya haramu kumtia mtu kama huyo peponi. Uwe ni president, uwe ni fulani, uwe ni mzazi, umekwenda umepewa watoto hawa kuangalia, kuwapa dini yao na kuwafundisha kila kitu, ukawa hukujali, umesukuma maisha yako, hukujali wale raia wako kuwasimamia vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku utakufa uwe umefanya mabaya, umewafanyia mabaya, wawe ni watoto wako, wawe ni raia ambao unawasimamia wewe, illa harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia haramu kwenda peponi. Sasa hiyo alahbabu fillah, na hadia bora, zawadi bora, hakuna zawadi bora utakayokuwawachia watoto wako, utakayokuwapa watoto wako kama elimu. Na elimu mwanzo kabisa ni elimu ya dini, wamjue Mola wao, wameletwa kumwabudu Allahu subhanahu wa ta'ala. Lazima tumjue Allahu subhanahu wa ta'ala, tujue halali, tujue haramu, kuna mambo gani yanayotupasa kujua, ni lazima. Na lingine muhimu ni malezi mazuri. Watoto wako zawadi bora kuwapa ni malezi mazuri. Na lingine tabia njema. Haya yote hufundishwa nyumbani. Mtoto wako ukampa tabia mzuri, ukampa elimu. Elimu ndugu yangu ni mwangaza, alilmu nurun waljahlu dhulam. Elimu ni nuru na ujinga ni giza ya ajabu. Ni kama wewe huyo mtoto wako ulopewa kumhifadhi, kumfundisha, kumsomesha, kumfanya vizuri, umemwacha hivyo hivyo kwenye bahari kubwa, ukamwambia nenda ukaogelee. Bahari kubwa, bahari ya fitan, machafu, mabaya, haramu zimejaa. Ungempa hiyo elimu ingemkinga na mabaya na machafu mengi. Unamwambia haya, hili hapa bahari, nenda kaogelee. Utakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni muhimu, jambo la kwanza la wajibu ni kujua mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kule kuzengea elimu, kutafuta elimu ni faradhi. Ni elimu gani? Ilmu alhal ama alilmu daruri. Elimu mfano ya swala, mimi nimelazimisha kuswali mara 5 kwa siku kutoka miaka 7 mpaka miaka 10. Huyo mtoto wako amejua udhu vizuri, amejua namna ya kuswali. Lakini leo utapata wallahi mtu mzima, kijana ana miaka 10, 15, 20 hajui swala. Mtu utapata ana miaka 60 hapa yoswali, yuafanya makosa madogo madogo ambayo yamharibia swala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mtu ataswali miaka 60 na hata moja swala yake bado haijatakabaliwa. Nini? Ni ujinga, hakusoma. Hasa ni faradhi. Mfano ni kufunga, lazima ujue ni kitu gani kinaharibu saumu, mambo gani yanakubaliwa, mambo gani ni sunna. Ikiwa ni haji si lazima, ni ujue tu kwamba kuna haji, ni nguzo ya Kiislamu, lakini ikifika wakati wa kwenda haji lazima uisome, inakuwa ni faradhi hapo. Ikiwa ni zakat si lazima ujue kwamba nani yotoa nini, lakini ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mali, hapo imekupasa lazima ujue. Ikiwa ni nikah, ni kuoa, si lazima kutoka udogoni, lakini ikiwa umefika ni lazima. Lakini leo utapata ndoa zinavunjika kwa sababu hiyo nikah, ama babu nikah ya kuisoma. Mtu anajitolea mazaka atakavyo yeye, Anakwenda anafanya haji baada kupata chansi once in a lifetime, anaifanya kichwa juu miguu chini, ama miguu juu kichwa chini, anafanya na haikutakabaliwa ile haji. Kwa nini? Hakutoa muda mchache kwenda kuisoma ile haji. Ni muhimu sana ayuha alahbabu fillah, na elimu ya dini hasa, na elimu zote ni za dini. Mtu kuwa pilot, kuwa dokta, kufanya engineer. Uislamu ni dini, jambo la kwanza aliyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fi'lu amri, akamwambia iqra, soma. Dini ya Kiislamu ni dini ya kusoma, si dini ya ujinga. Na ukiangalia yote haya ma engineering na ma mathematics na manini, haya yote walioanzisha ni Waislamu, lakini tukayawacha, tukayadharau, tukanini. Leo angalia hali yetu hasa. Na Mwenyezi Mungu alama kwamba yakupenda ni akikufungulia njia za kujua, kupata elimu. Mtume wa sallam anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yoyote Allah subhanahu wa ta'ala mtakia khairi, na ni alama kwamba yatakiwa khairi ni Allah subhanahu wa ta'ala kumlekeza, kumpa kuelewa dini yake, kumwelewa Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ya ahbabu fillah, tunaeleza fadhila za elimu, alafu tuangalie hali ya watoto wetu na dini yao. Fadhila ya elimu kubwa ni hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, kwamba ni sababu ya kwenda peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mwenye kuwa amefuata njia hiyo yozengea elimu, basi itampeleka mpaka peponi. Allah subhanahu wa ta'ala umsahilishia, utajua namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanayomjua zaidi ndio wanaompenda zaidi ndio wanamtii zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanakuwa sawa sawa mjinga na mtu ambaye yajua? Hawawezi kuwa sawa sawa. Ni muhimu sana ayuha alahbabu fillah, ni sababu wewe kama mzazi kupata roots ya kwenda peponi ikiwa umemlea mtoto wako vizuri, umemfundisha dini yake, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilisha wewe na yeye. Lakini haitoshi kwamba wewe tu kusali, kufunga, kufanya, watoto wako hawasali, hawajui, hawana elimu na masuhulia umepewa wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema illa harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya haramu kutia peponi ikiwa wewe hukuwajali wale ambao umepewa responsibility ya kuwahakikisha, kuangalia. Ayuha alahbabu fillah, tumeeleza fadhila ya elimu na elimu, alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa kwamba ni mwalimu, kufundisha watu mazuri, kujua halali, kujua haramu, kujua Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda kuabudiwa vipi. Ni muhimu sana. Sasa tuangalie, tumesema khutba ya leo tutaangalia hali ya watoto wetu na dini yao na elimu yao. Tuangalie comparison, kupima, tuangalie skuli na madrasa, tuangalie hali tuko vipi Waislamu, tuzinduke haraka, tunapokwenda ni hatari sana, tutakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuangalie upande wa fees. Fees zitakazokuwa ni very high skuli, mtu yuko tayari kulipa fees ndogo kabisa za madarasa, hutokubali, utamzungusha yule mwalimu mpaka apate kisunzi. Twadharau hapa, tutalipa on time. Tukiambiwa mtoto akifukuzwa atafukuzwa kutolipa, utapeleka moja kwa moja haraka kabisa, ama utalipa advance, utakimbia mwenyewe benki. Hapa mwalimu akupigie, akutafute, akunini, na hata usimjibu, ni yeye mwalimu. Pengine niuliza fees, wachana naye, kudharau. Ya pili, ayu alahbabu fillah, kuhusu madrasa, tuangalie attendance. Mwalimu mzazi anafanya bidii kuhakikisha mtoto wake amepata almost 100% attendance, lakini kuhusu madrasa ikija, ndugu zangu, Ambayo ndiyo inatufundisha, inatukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kujua Qur'ani, kujua dini yetu. Utapata mtoto hapa hata kama haji kule, mtu wa kwanza kabisa unampeleka ni wewe. Ikifika mambo ya madrasa, nenda. Kama hakwenda, wewe kidogo kichwa cha kuuma, lala. Ama unampigia mwalimu, pole mwalimu, mtoto ana revision ya skuli wiki moja mbili tatu hizi haji. Dini yetu hiyo. Siku gani ndugu yangu umempigia skuli simu ukamwambia mtoto wangu ana exam madrasa hatoweza kuja? Hatufanyi, tunadharau, tunaona haya ndiyo priorities kuliko haya lingine. Alahbabu fillah, tuangalie walimu. Walimu wenye kudharauliwa ni hao walimu wa dini, mwenye kuwafundisha watoto wako, mwenye kuwafanya hafidhul Qur'ani, mwenye kuwafundisha fiqihi, kujua namna kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kila kitu. Utaona maskini wanazunguka wanaomba huku na huku na kila kitu, kwa sababu hata ile fees ndogo. Kuna madrasa mwezi mzima mtu anachaji shilingi 1000, maskini hata hizo huzungushwa, asiwezi. Ataishi vipi? Atalipia watoto wake fees vipi? Atakula vipi? Atafanya vipi? Tunawadharau walimu wetu. Lingine tukiangalia ya ahbabu fillah ni kwamba maexam, ukiwa skuli mtoto ana exam, utafanya bidii, utamtafutia tuition, utafanya umweke, umhakikishe. Akikwambia baba, mimi nina exam ya madrasa, hata hutojali, hata hutoangalia, hata hutofuatilia, hata wewe afanye asifanye, mtoto aje hata akueleze exam result za madrasa, hata wewe zipuza, hata utaki kujua, hazina maana. Lingine ya ahbabu fillah, utapata mtu anakuletea madrasa mtoto ana miaka 15, mwingine ana miaka 20, anapelekwa boarding. Unamwambia alikuwa wapi? Mbona hajui kuswali? Mbona hata juzu amma haijui? Mbona fiqh hata haijui kidogo? Na wewe baba Muislamu, mama Muislamu, mwalimu bana huyu amefeli madrasa, amefeli skuli, nimeona sasa tumlete madrasa. Mara nyingi kumbe tunakuwa madrasa tunawapeleka wale ambao hawafai tena, tunaona hafai tena aende madrasa ndio atakuwa anafaa. Si hivyo ayu alahbabu fillah. Lingine utapata drop out rate madrasa, mtoto amefika class 6, unaambia basi haiwezekani tena sasa aendelee madrasa skuli, haiwezekani hapa kuja, ana drop out. Mara ngapi unapata watoto wame drop out skuli kwenda madrasa? Lakini madrasa tunawachisha, maskini masomo yamekuwa mengi, hamelemewa, wacha ayawache aende skuli. Ni hatari sana ya alahbabu fillah, tunapolekea ni hatari sana. Mtoto leo, wazazi tuangalie kule kukimbilia skuli, mtoto atatoka saa 12 hakuswali alfajiri, atakwenda yuakimbia skuli, maskini yuakimbia skuli, atakuja jioni karibu na magharibi. Huyo atasoma lini madrasa? Lini atasoma Qur'ani? Lini atamjua Mola wake? Ni hatari sana, na tunadharau na tunaendelea kudharau, na maadui ya Kiislamu wamefaulu kuwamaliza. Kummaliza yule ni utowe tu dini kwenye moyo wake. Mmoja akasema tutawamaliza vipi hawa? Anasema tuchome Qur'ani. Akamwambia mjinga wewe, kuna karibu milioni 203 wamehifadhi Qur'ani, tutawamaliza vipi? Tutowe hiyo dini kwenye nyoyo zao, skuli ziwe ni integrated, madrasa tuzionyeshe, tuwaonyeshe Islamu kwamba madrasa hazina tena thamani, waanze kuzidharau wao, wadharau walimu, wadharau madrasa, ambiwe integrated. Integrated ni kama kwamba ile madrasa imemezwa na skuli, si kwamba ni equal, imemezwa, wanapewa vitime kidogo kiasi na nini. Ni hatari tunapolekea, ayuha alahbabu fillah.
Utakapomaliza umekuwa dokta, umekuwa pilot, umekuwa engineer, umekuwa utapata insha Allah. Tutaangalia comparison unayoyapata hapa na hapa. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, munatanguliza, muna prioritize dunia. Mtoto wangu apate degree, mtoto wangu apate PhD, mtoto wangu ana degree mbili, wajisifu kabisa, ana degree tatu, mtoto wangu ni hivi na hivi. Ukimwangalia yule mtoto hata kuswali hajui, ukimwangalia fikihi yake haijui, hamjui Mola wake. Tutoe kisa kimoja muhimu tuzingatie, ndugu yangu Muislamu, utakuja kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi tulioitaja, anasema mwenye kupatiwa majukumu na Allah akawa hakuyahakikisha yale majukumu, Allahu subhanahu wa ta'ala atafanya haramu kupeleka peponi. Sasa tuangalie, kuna kisa kilotokea. Baba kama mababa wetu sote sisi siku hizi wengi wetu tunayo prioritize dunia. Baba akafanya mali yake, kazi zake ni kutaka kumsomesha mtoto wake, wala haina makosa yoyote. Nani, kuna hii mbona katika sana, wala haina makosa yoyote kwamba watoto wetu wa madaktari ni fardhu kifaya, lazima tupate madaktari, lazima tupate manasi, wanawake wetu wazalishwe na wanawake wa Kiislamu, lazima tupate maengineers, lakini si kuwa at the expense kudharau dini yetu. Huyu mtoto amekwenda, babake akawa ameprioritize sana dunia kumsomesha, amemsomesha skuli akamaliza, akamsomesha university akamaliza, hakutosheka, akawenda akafanya mpaka PhD akamaliza, akafanya work experience, kumaliza amepata diagnosis ya kansa, akaambiwa kwamba wewe uko stage 4, wewe uko stage 4 ya kansa. Akawa yuko taabani, amepewa muda mchache sana kuishi. Taabani, akamwita babake, akamwambia, yeye baba, nataka leo uende nyumbani, uende nyumbani, uende nyumbani uniletee zile certificate zangu za skuli, za college, za university mpaka PhD. Anamwambia hali yako wewe ni mahtuti, karibu kufa, watakia nini makaratasi yako? Akamwambia niletee hapa. Baada kumletea yote, kumkusanyia hapo, akamwambia babangu, umenihakikisha nimepata yote haya, mimi simjui Mola wangu, mimi sijui kuswali, mimi sijui mambo muhimu ya dini yangu, umenizamisha ndani ya dunia, lakini hukunipa dini. Mimi nitasema nini mbele za Allah? Lakini akasema nacho cha kushika nayo wa kumlaumu ni wewe, wa kulaumiwa si watoto, ni wazazi. Ni wazazi, ndugu zangu, tunaodharau dini yetu leo. Alhamdulillah, si kwamba haiwezekani, yawezekana. Mimi ni mfano, wala sisemi. Alhamdulillah, nimesoma masomo ya dini, nikimaliza nimesoma, nikaenda university nikamaliza mpaka nikawa ni masters holders. Nimemaliza degree, nikafanya masters yangu, nimefanya kazi takriban miaka 20. Dini na dunia tunaweza. Ni mzazi, Mwenyezi Mungu ampe pepo mamangu, yuko na mimi hapa. Mzazi wangu ni yule mwalimu wangu alionifundisha tafsirul Quran. Mzazi akimfanyia bidii, yote mawili yawezekana. Unaweza kupata upande hunu na hunu, lakini si kwamba wewe kudharau. Wewe unapokuwa humjali yule mwalimu wa madarasa, wamfundisha nini mtoto wako? Wewe unapokuwa humjali pale anapokuwa haendi madarasa, akikwambia mimi leo sisikii kwenda, haya sawa. Wewe unapokuwa mtoto maskini amefukuzwa, halipiwi ile fees ndogo ya 1000, akiona wewe kule walipa 100,000, hapa wakataa kulipa shilingi 1000 2, wamfundisha nini kwenye akili zake yule mtoto wako? Ni muhimu sana ayu alahbabu fillah, ni lazima Tutakuja kuulizwa mbele za Allah. Na huyu mtoto ukimfundisha dini yake vizuri ni biashara kubwa, atakuwa wa waladin salihin yad'u lahu, ni mtoto mwema. Kesho uko kaburini kwako, mema yanazidi kuja. Leo tuangalie comparison again, tuangalie upande hunu na hunu. Ukisoma alhamdulillah, tusome na ni muhimu. Hatusemi mtu Mwenyezi Mungu amekupa watoto saba wanane, watoe moja wawili waelekee upande wa dini, sita saba, moja awe dokta, mwingine pilot, mwingine awe nurse, mwingine awe engineer. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hao ndio wenye kufaulu. Wallahi, hawa walimu tunaowadharau, hawa walimu wa madrasa tunaoona si chochote, mbele Allah wana daraja kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba huyo mwanachuoni ama mwenye kufundisha watu mema mazuri, kufundisha madarasa, mbele akasimazwa akasema khairukum in the eyes of Allah, kwa Mwenyezi Mungu, man taallama alqur'ana wa 'allama, ni mwenye kwamba yeye amejifundisha na yafundisha wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo alim aliyopata elimu ya kumjua Mola wake, anayefundisha, basi huombewa dua, istighfari na kila kilioko mbinguni, kila kilioko kwenye ardhi, mpaka samaki baharini zinamwombea muallimu nas alkhair, mwenye kufundisha watu khairi. Chukueni sabri, wanafanya subra maskini hata kama hawalipwi. Wengine wanalala hali ya watoto wao imefika siku ya Idi, hawajui watanunua vipi, lakini wanajua wana malipo makubwa sana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo inawasukuma. Tuangalie comparison leo. Wewe ukipata kweli, umesoma, mtoto wako amekuwa dokta, mwingine amekuwa engineer, mwingine amekuwa ni pilot. Tuangalie ndugu yangu, sana sana umepata dunia, hukupata akhira, ila kwa nia yako. Sana sana wewe ikiwa umekuwa ni dokta, ukienda akhira hakuna kazi ya udokta. Ukienda wewe ni pilot, ukienda ukitafuta kule hakuna ndege za kurushwa na mengineo. Lakini ikiwa nia yako ni mzuri, umefanya mazuri, umesaidia, wewe ni pilot, umefundisha, umesaidia watu, na wewe alhamdulillah, neema ilivyokuwa zile pesa alivyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie upande huu na huu kwa haraka haraka. Elimu ni mirathul anbiya, wamerithiwa mitumi, mali wamerithiwa matajiri kina Qarun na Firaun. Mali ukipata, mwisho wa kupata wewe umekuwa ni pilot. Kuna mwingine hata hasali, anakwambia yuko too busy. Kuna mwingine ni doctor, it is no longer practical to pray 5 times a day. Anakwambia haiwezekani tena, mimi na operation, nikimaliza na appointment nyingine yafuata, basi nikimbie kila mara niswali nikiswali. It is no longer practical. Umempa nini, zawadi gani mtoto wako wewe? Hatukukataza, wallahi nimekwenda mimi nasafiri sana, nimekwenda nimefanya na ndugu zangu wengi dawa, wengine madaktari, wengine ni madentist, wengine ni maengineer na wanafanya dawa. Haikukatazwa, unaweza upande zote mbili, lakini kuneglect upande moja na huku tu unaona hii haina maana ya nini. Mpeleke mtoto wangu kusoma dini, atapata kazi gani? Si atakuwa anaombaomba tu? La, si hivyo kabisa. Lingine ni kwamba waambiwa mali kila ukitoa hivi, ukitoa tumia tumia, yapungua mali, lakini elimu kila ukitoa yazidi. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa elimu, kila ukifundisha, kila ukitoa yazidi. Mwenye mali amepata, ni dokta, ni pilot, kila kitu, amepata mali mengi, akifa akiingia kaburini ameshamwacha, lakini mwenye elimu atakwenda nayo mpaka kaburini. Lingine, kima ya mali, kima ya mtu tajiri ni mali yake. Watu wanakupenda, watu wanakuheshimu kwa ajili wewe ni tajiri una mali. Kesho umefilisika, mwenye kukusalimia utakosa. Lakini mwenye elimu hafilisiki, anazidi kuinuka tu, hakuna siku ati ghafla amefilisika. Lingine ya ahbabu fillah, ni sababu kubwa ya kwenda peponi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan Ila aljanna. Mwenye kutafuta mali kunini, yuwa na huzni, stresi, nitapata sipati, nitapasi sipasi. Baada kuyapata ana stresi kubwa, mali mengi, pengine nitaibiwa, yatakuwaje, pengine KRA, pengine haya, stress, ana huzni sana kuyatafuta. Akishayapata tena inakuwa ni stresi kubwa sana. Lakini mwenye elimu alhamdulillah, makini, furaha, alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Ayuha alahbabu fillah, ni muhimu sana. Alalimu yabqa atharuhu hayyan wa mayita, mwenye elimu awe amekufa kabla miaka 1000, athari yake na elimu yake itanufaisha watu bado. Kuna mapilot 100,000 ama 1,000,000 waliokufa, kuna nani anawakumbuka? Kuna madaktari 1,000,000 waliokufa, nani hata anawajua? Si kwamba tunadharau elimu, zote ni za dini. Hakuna kusema kwamba udaktari si dini, lazima tuwe na madaktari lakini tusidharau dini yetu, tusidharau. Ndio tulipokuwa tumedharau, tumeona watu kama hawa hawana maana. Ndio leo angalia, tunakanyagwa kanyagwa, Waislamu wanakufa, watoto 20,000 wamekufa, wengine hata dua hatuombi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Waislamu wakipatikana na dhiki na shida, kila swala, swala ya dhuhuri, ya alasiri, ya maghribi, ya ishai, zote hufanywa kunuti. Sisi huogopa, tukifanya tunaambiwa ni bid'a, tusifanye mpaka ile alfajiri, kunuti ya alfajiri, kwa ajili ya sababu ya dhiki ya Waislamu wanazo, tunaziogopa. Inamweza kwa ni bid'a, hayafai, shekhe gani huyo na hivi. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, skuli zafungwa baada masiku kidogo, skuli zafungwa, tupatilize madaris, walimu wamejitolea, hata wengine wazazi kama hawalipi wamejitolea. Inshallah taala, tufanyeni bidii, tuhakikishe hizi siku kidogo zilofungwa wapate kujua zile swala zao, wapate kujua saumu zao, wapate kujua yale mambo ya muhimu. Usije kushikwa wewe mbele za Allah, usije ikawa ni sababu wewe kwenda motoni. Hizi siku kidogo kuna barnamiji zilizofanywa, madaris, walimu wanajitolea, lakini sisi watoto wamechoka skuli, wacha tuwapeleke holiday waende kuzidi kustarehe. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, tusidharau dini yetu. Sayyidina Umar akasema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu Allah ametupa ushindi na izz kwa kupitia Islam. Fa idha aradna al-izza bighairi al-islam adallana Allah, tunapofuata dunia kutafuta tafuta kila kitu, Uislamu tukautupilia mbali, mashekhe, walimu, nini, adallana Allah, tutadhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan mu'ayyadan ma'suma. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.